Naomba nije kwenye swala hili la watu waliofungua kesi kule Mbeya. Lusako ni kijana ambaye namfahamu sana. Ni rafiki yangu wa kipindi fulani kilichopita. Nilikuwa naona naye mara kwa mara akiwa na mambo yake ananitafuta. Lakini nimemshangaa kijana huyu amekuja kukingeuka mwishoni, anaenda kupinga sakata la uwekezaji wa bandari. Anapokwenda kupinga sakata la uwekezaji wa bandari, hoja hazijashiba. Kwa sababu mlishaambiwa, hata serikali ishazungumza, waziri mkuu ashazungumza, kwa anasikiliza maoni yenu yamesikilizwa na yanakwenda kuyafanyia kazi. Rais ndio mtu wa mwisho, ndio maana leo hii hajanyanyuka kusema chochote. Sawa? Si kana kwamba hataki kusema, ana hamu sana ya kusema, ila lazima wasikilize. Lakini ujumbe ushafika, simezungumza sana. Tafuteni kazi nyingine za kufanya. Kijana mwenzangu, tafuta kazi ya kufanya. Ni kijana ambaye nakufahamu sana kiasi chake tuseme, kwa sababu ulikuwa ukiomba interview kwangu kipindi niko chombo fulani cha habari, nilikuwa nikikupa airtime nzuri, na ni kijana ambaye hajawahi kuisemea vyema serikali ya aina yoyote. Yeye anailaumu kuanzia serikali ya Nyerere, Mkapa, Mwinyi, mpaka nani? JK, Magufuli, mpaka Dr. Samia. Ni vijana ambao hawana shukrani. Unajua kuna watu wengine wameomba hawana shukrani, hata nuru usoni kwao hawana. Kwa sababu hii ni chuki ya wazi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mkapa aliyafanya, lakini hakuna aliyezungumza kuhusu mambo haya. Aliwekeza kaweka tiksi, hakuna aliyezungumza. Na mikataba mingi imesainiwa katika nyakati mbalimbali za miula mbalimbali ya viongozi waliopita. Haikuwekwa hivi. Kwa nini mnamuonea Dr. Samia Suluhu Hassan? Mwacheni mama yetu afanye kazi. Mama tunamwamini, ni mama mshupavu, mfanyakazi. Na Watanzania tunamwamini na tunamuombea kila siku, na Mungu aendelee kumsimamia. Tutasimama, nitasimama. Hata kama niko peke yangu, nitatetea kwa haki yangu kwa pale ambapo napoona hapa ni sahihi. Kwa Dr. Samia Suluhu Hassan asimame, asimame awe na nguvu, afanye kazi yake. Nyinyi kwenda kupeleka kesi huko haina maana mnamvunja moyo, lengo lenu mumvunje moyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, siwalete wawekezaji. Nyinyi mnasema bandari zote, huo sio ukweli. Nipeni mkataba unaosema bandari zote. Hakuna hata, nishaomba muda mrefu, nipewe mkataba unaosema bandari zote. Tena kwa kunihakikishia huu hapa. Mimi niwaambie tu kitu kimoja. Acheni chuki. Tulipaswa tumuunge mkono Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kumfahamu, kama anapoona rais hapa ili jambo aliko sawa, kuna njia za kisheria, kuna taratibu za kuweza kutoa maoni na kuweza kufikia malengo. Nyinyi mnatumia hasira leo. Je, kesho naye akitumia hasira, nchi itakwenda? Nchi haiwezi kwenda. Kinachotakiwa ni nini? Kinachotakiwa ni kutoa maoni kwa utaratibu. Sasa ndugu yangu Lusako, leo hii unaenda kuchangisha michango. Unaomba michango hadharani kwenye media, hata aibu huna. Kijana mwenye nguvu, eti unataka kuendesha kesi. Unafunga vipi kitu ambacho hujiwezi? Unaenda kufungua kesi. Sasa unaenda kuoa mke, alafu una mahari. Maana gani hiyo sasa? Mimi niwaambia, uliomba mahari ya kuweza kuwalipa, pesa za kuweza kuwalipa hao wanasheria wako kuendesha kesi. Mimi nawaambia tu wa Tanzania, nitawashangaa sana mtakapotuma pesa zenu ambazo hazina kazi. Serikali imesikia lile ambalo lina uhakika waiona lina uwezo kurekebisha, litarekebishwa. Naona kama lina maana, lina mantiki, kwa sababu wote tunahitaji taifa letu. Kila hakuna asiyependa taifa lake lipate maendeleo, na rais anataka taifa lake lipate maendeleo kwa sababu yeye hata kisha toka madarakani anasema yeye kweli, Mungu namshukuru Mungu niliweza kufanya jambo kwenye taifa hili. Na yeye anatamani kuacha historia. Hakuna binadamu anayekuwa kiongozi ambaye hatamani kuacha historia. Kila mmoja anatamani aache historia njema kwenye taifa lake. Hata watu waseme kweli Dr. Samia Suluhu Hassan alifanya kazi kubwa. Hawezi kufelisha taifa, wala serikali yake haiwezi kufelisha taifa, wala watu waliokuwa nao hawawezi kufelisha taifa, bali wanawaza ni namna gani taifa litakwenda katika misingi sahihi. Nyinyi huenda mimi sijui, kwa sababu ukiona jambo linanong'oneka sana, maana watu wanasema mmeongwa, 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 mlipinge jambo hili. Na baadhi ya watu ambao walikuwa wapigaji kwenye bandari ile. Hey. Mmefeli, mtalipinga. Mimi naomba serikali ipitishe kile kitu ambacho naona hichi ni sahihi. Yule mwekezaji kama kuja aje, sisi tunufaike. Nilizungumza kipindi cha kati. Kuna wanafunzi DMI ni chuo namba 1 Afrika nzima niseme. Msiojua hiyo nawaambia ukweli leo.
Ni chuo namba 1 Afrika nzima. Kama ni chuo namba 1 Afrika nzima. Hawa jamaa wana meli isiyopungua sio chini ya mia ngapi hizo? 400. Hawa jamaa wakisha kuja, wanafunzi wetu TPA wakatumia fursa ile ile kuwaomba wale jamaa, tunaomba tuingize wanafunzi angalau 20 20 au 50 50 30 30 kila baada ya muda fulani. Wanafunzi watapata ajira na vyuo vyetu vitakuwa na tija na bandari yetu inaenda kuzalisha. Tumeona tunapata trilioni ngapi? Tunafahamu ni 7 tuseme. Tunaenda kupata shilingi ngapi? Hebu jiulize, TRA kama TRA inapata shilingi ngapi? Kwa sababu mapato ambayo tunaenda kupata kule, na maana tutaizidi mpaka TRA. Serikali imeona tija kubwa kwamba tatizo letu ni pesa. Ni pesa. Unaona? Ili taifa lipate pesa, kila Mtanzania atakuwa na hela, kwa sababu taifa linapokuwa na mzunguko mkubwa wa fedha siku zote, hata watu wengi wanatoka wanakuja hapa wanawekeza, kwa sababu wanakuwa na imani kwamba hapo tunapokwenda tutafanya nini? Tutafanya biashara, tutafanya hiki na hiki. Kwa hiyo mimi najua, acheni maslahi ya watu wachache. Nyinyi mnatetea, mnasimama kwa kutudanganya sisi, mnataka michango. Mimi Lusako nikwambie tu, Alphonce Lusako nikwambie ndugu yangu, unafeli. Wewe ni kijana ambaye umesoma, tunakutarajia sana kuja kutuongoza kwenye taifa letu. Angalau Mheshimiwa Rais huenda siku moja angekufikiria kwa kuteua kuweka sehemu fulani, ulete mchango wako. Mimi nawashangaa wa Chadema. Niseme hivi Chadema, kwa sababu Lusako mimi na wewe uko kule kule na wasiwasi na hiyo. Sina uhakika ila na wasiwasi kwa unatumika na chama fulani. Kwa sababu yule kijana aliandamana ni mwanachama wa Chadema. Wanaopiga kelele wote hadi wanasheria baadhi yao ni wana Chadema. Tunajua uwazi. Tunajua uwazi kabisa. Hawa ni wanasheria yani asilimia kubwa ni wakule Chadema. Na Chadema ndio wenye ajenda hii, na wenyewe wanakuambia mwaka 2025 ndio ajenda ambayo wanaenda kufanyaje? Wanaenda kusimama nayo kwa ajili ya kuweza eti kuipiga CCM. Sicheki kwa maana ya kwamba eti na wakebei, hapana. Ila twendeni taratibu. Alphonse, umechangisha, umeomba kuchangisha michango. Mimi naombe Tanzania wasichangie hata shilingi 100. Kwa sababu wanaenda kuangamiza pesa zao pasipokuwa na sababu zozote za msingi kabisa. Pasipokuwa na sababu zozote za msingi. Kwa nini wakatoe pesa zao? Wao nilizungumza mwanzo. Unamuoaje mke alafu una pesa, unatakaje kuoa mke wakati huna pesa mahali au una pesa ya kumlisha? Umeanzisha jambo huna uwezo nalo. Na maana hujajipanga, umekurupuka. Na watu wanaokusupport hawakufikiria kwa kina.